Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wabaad. Wengi wanauliza mbona Abu Shuraim hatukuoni kwa kipindi kirefu ukiwa na Sheikh Yusuf katika video za AQ with Youth. Sheikh Yusuf huyo hapa, tuko naye alhamdulillah kwa dua zenu insha Allah. Na kwa wale ambao wanashangaa wakituona tuko pamoja na Sheikh Yusuf kwa kipindi cha muda wa mwaka mmoja na zaidi, sababu mtaijua kupitia mwenyewe Sheikh Yusuf insha Allah.
Naam, jazakallah khaira Abu Shuraim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli nafikiri grupu nzima ya AQ with Youth tuko hapa, ni mmoja ndo hayupo tu, lakini wenye kuchukua video hizi na ndugu yetu Abu Shuraim. Na sababu moja ni kwamba kazi ni nyingi za kufanywa na mimi ni mashughul, na mara nyingi huwa katika siko mjini, yani ndipo mkamuona kazi nyingine huniakilisha yeye akizifanya hizi kazi, yani atosheleza, sio lazima mimi niwepo. Na hili ni jambo zuri, manake sio kila mara manake chairman awe yupo ndo kazi ifanyike. Mimi namshukuru sana Abu Shuraim kwa kazi kubwa anayoifanya na kuweza kuniakilisha kwenye mambo mengi. Naweza kusema juhudi kubwa anayoifanya ni yeye hata kuliko mimi ambao nimepewa jina la chairman. Namshukuru sana, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni, sijui kwa nini yani watu wastaajabu kuniona mimi na Abu Shuraim, ijapo hatuwezi kujifanya hatuelewi. Sisi huwa tunaelewa, na kinachosumbua watu ni katika yale yale madonda tunaoita madonda sugu ya kuona watu wako pamoja na wametofautiana. Mimi ninachotaka kukirekebisha hapa au kukumbusha, nafikiri wenye kunifuatilizia mimi hasa katika dawa yangu na katika mihadhara yangu na katika anashidi zangu, mimi huwa nataka sana kuwaleta watu pamoja. Hata nimejalia hii ni mashruu, ni project yangu katika maisha yangu, bila ya kujali yule atakayeniunga ama yule atakayenipinga, lakini mimi nake adinu Allah azza wa jalla, mimi ataqarrabu ila Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaka kuwaleta Waislamu wawe kitu kimoja. Na nimeona imefika muda kwamba lazima haya ninayozungumza mimi niyafanye kivitendo, kwa sababu kama ni mazungumzo kwenye khutba utapata nazungumza lazima tuwe kitu kimoja, tofauti zetu zisitutenganishe, tofauti katika masala ya kifiki zisilete sisi mbalimbali, lazima tuafikiane. Kuna mengi yanayoweza. Haya maneno nimeyakariri sana, ukifuatilizia kwenye durusi zangu na khutab utapata haya maneno niyazungumza. Lakini mimi kushirikiana na Abu Shuraim, mimi naona hii ni kutaka kutafsiri yale maneno yangu kivitendo. Abu Shuraim ni ahlu tariqa, yeye husoma maulidi, yeye husoma khitma, yeye husoma qunut katika salatu alfajr. Mimi Yusuf ni ahlu sunna kama vile yeye ahlu sunna, lakini ahlu sunna mimi twaitwa mawahabi kwa jina la kuweza kueleweka haraka haraka. Mimi sisomi kunuti katika swala alfajri, wala mimi sisomi maulidi, wala mimi sisomi khitma. Lakini niliona kwamba hizi tofauti zetu hizi mimi hazinipingi kuweza kuwa kitu kimoja, na nimetaka niwe ni mfano mimi, na nimejaribu na nimeona wallahi ni mtu mzuri sana, na tumeweza kushirikiana tukafanya mambo mengi sana, mpaka siogopi kusema mimi najifaharisha kupata rafiki kama Abu Shuraim, kuweza kuwa pamoja naye katika shughuli zetu. Kijana mwenye akhlaki nzuri, mwenye tabia nzuri. Tofauti zetu hizi haziunganishi. Yeye atabaki na yale anayoona ni sawa, mimi nitabaki naona mimi ni sawa, na nafahamu kwamba haya masala ni masala wanazuoni wametofautiana na kuna aqwal. Kwa hivyo kwa ajili hiyo msishangae mbona mko pamoja. Mimi ninachofahamu ni kwamba upande wetu sisi kuna wale ambao ni mutashaddidun kiasi cha kuona ya kwamba sasa mimi nachukuliwa naenda kuwa mtu wa maulidi, karibu nitasoma maulidi. Na upande wao pia kuna wale mutashaddidun vile vile wanaoona kwamba karibu Abu Shuraim sasa aenda kuwa wahabi. Lakini ninachotaka tu kuwatuliza roho zenu taratibuni, kila mmoja hapa na msimamo wake. Yeye atabaki kuwa ni ahlu tariqa na tamani yale ninayoona mimi sawa ayaone, na hata kama hakuyaona hainitidhiki, ni masala ya khilaf.
Kwa hivyo yeye na msimamo wake na mimi na baadhi ya zile furuu na ikhtilafu ambazo ziko, wala hatugonganishi, lakini tuko kitu kimoja, kwa sababu mwanzo na mwisho ni ndugu yangu Muislamu, imani yake ni imani yangu, itikadi zetu ni moja, aelekea kibla ya kiswali na aelekea kibla, mtume wake Muhammad ndiye mtume wangu, Qur'an anayoamini yeye ndo ninayoamini mimi. So hakuna tofauti za kiitikadi mpaka iwe mimi itastajabiwa sana, mbona nimeshirikiana na Abu Shuraim. Mimi nimeshirikiana na Abu Shuraim kama vile nimeshirikiana na wengi katika wale waambiwa ni ahlu tariqa. Sheikh Said Ali Hassan mimi ni rafiki yangu, Sheikh Izzuddin mimi ni rafiki yangu, na mashekhe wengine kama vile nilivyo marafiki na katika mashekhe ambao labda tuko katika fikra moja, Sheikh Abu Hamza na Sheikh Ali Bahero na Sheikh Kishki na wengineo. Na mimi kuwa hivi sio kwa lazima kila mtu awe kama mimi hivi, lakini huu ndio msimamo wangu mimi. Tofauti hizi ziliopo hazinipelekei mimi kujenga uadui baina ya mimi na Abu Shuraim eti kisa yeye ni mtu wa tarika na mimi ni Wahabi. La, abadan. Mimi humuona huu ni ndugu yangu kama vile yeye anavyoniona mimi ni ndugu yake. Kwa hivyo kwenye mimi kulifanya hili ni raddi kwa wale mutashaddidun katika mawahabi, na kwenye yeye kulifanya hili ni raddi kwa wale mutashaddidun katika ahlu tariqa. Na tukiweza, mimi matamanio yangu natamani na wengine wawe kama sisi hivi, tungeweza kuyafanya mambo mengi. Kitu cha mwisho nataka kuambia kwa hisani zenu ndugu zangu, lisiwashughulishe sana kutaka kujua mbona tuko pamoja. Shughulikeni zaidi kuona kazi tunazofanya. Je, zinawapendeza, haziwapendezi? Ni kazi nzuri au si kazi nzuri? Ina natija katika jamii au ina natija? Hilo ndilo ambalo la muhimu mfahamu litazame zaidi kuliko kututazama sisi, mbona hawa wameweza kuwa kitu kimoja. Twaweza kuwa kitu kimoja hata kama tumetofautiana. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Na mlio mimbarini, maimamu na duati, kwa nini hamushikani? Kwa pamoja hamuketi, kwa nini hamushikani? Kwa pamoja hamuketi, mtatoa jibu gani kesho mbele ya umati, kesho mbele ya umati? Twagombana waumini, elewani, farikana.
Ndugu yangu hapa Abu Shuraim, leo natangaza, na hili niliwahi kukwambia, lakini nalitangaza kwa umma, na kupenda kwa ajili ya Allah.
Yameharibika mambo yetu, tumekosea wapi?
Ndugu na marafiki hatuelewani, hata mashekhe msikitini.
Viongozi kuteta na kutukanana majukwani, hii ni tabia gani jamani?
Tumeacha ya Mungu na Mtume, kwa nini tusizozane?
Ni ahadi ya Mungu, tukizozana tutafarikana.
Twaweza kutafautiana, twaweza kuhitalifiana bila ya kugombana, ibaki kuheshimiana.
Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Sote tu ni wamoja.
Tumekuwa ute ute daima tupatani, tumechukiana sote na wala tupendani, haya tujibuni nyote, lawama tumpe nani?
Lazima tuchukue umuhimu wa umoja wetu na tusikubali kutenganishwa na serikali wala na sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu udhaifu wetu ni nguvu ya wenzetu. Hata kama tutakosana, tukosane humu, tusikosane kwa social media, tusikosane kwenye magazeti, tusikosane kwenye vyombo vya habari. Simpendi Olenado na kesi naye, mpigie simu msuto takavyo. Olenado hakupendi wewe, akupigie wewe simu akusuto takavyo. Lakini mbele huna hukubaliani na kadhi, hatuna haja kumpinga kadhi kwenye hadhara. Kila tunavyoshushana hadhi, Haumshushi hadhi kadhi wala Olenado wala shekh fulani wala ustadhi fulani, twashusha hadhi Uislamu mbele wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo ikhwata alkiram, hili ni lazima tuondoe ni hasad ndani ya nyoyo zetu na tuheshimiane. Tuondoe hasad kwenye nyoyo zetu na tupeaneni heshima. Na langu
Hali tulonayo umma.
AK with youth. Vijana wetu tegemeo letu.